Imani yetu imekuwa imani mchanganyo. Imani mchanganyo. Leo nasali kanisa Katoliki au asubuhi nasali kanisa Katoliki, nasikiliza mahubiri, napokea Ekaristi, lakini mchana nakwenda tena sehemu nyingine nikijisingizia kwamba nataka nikaongeze chakula cha kiroho zaidi. Lakini hapa kanisani wakati mwingine nimekuwa na nipo nipo tu nasinzia, nawaza huku na kule na kadhalika na kadhalika pia. Kwa hiyo unajikuta haupati yale matunda au kile chakula ambacho ni stahiki kwako pia. Kwa hiyo unakuwa unakula nusu nusu. Ni kama wanafunzi darasani, hamsikilizi mwalimu vizuri na anategemea asome usiku. Sasa wale wanaomsikiliza mwalimu asubuhi vizuri wanakuwa na nguvu. Na hata wanakwenda kujisomea baadaye wanaongeza tu kidogo katika yale kukumbusha yale ambayo Mungu mwalimu amewafundisha. Lakini wewe ambaye umsikilizi mwalimu ukasema nitaenda kusoma library, ni kama unaanza upya unajisomesha tuition mwenyewe. Kwa na sisi ndugu zangu tuko mikononi mwa Yesu au tuko ndani ya kanisa Katoliki, tusikilize yote ambayo tunafundishwa. Hatuna haja ya kwenda kuomba viporo kwa majirani, viporo vya kiroho. Mungu ni mwema kila wakati.